Maonyesho ya ajira yanayowalenga Wajerumani wenye asili ya Afrika, Waafrika waliohamia Ujerumani na watu wengine wanaovutiwa na masuala yanayohusu bara la Afrika yamefanyika kwa mara ya tatu mnamo tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 2022 katika eneo la Südbahnhof mjini Frankfurt am Main. Maonyesho hayo yaliyoandaliwa na shirikisho la Afrodeutsches Akademiker-Netzwerk linalojulikana kama ADAN yaliwapa washiriki fursa ya kukutana na kampuni za Kijerumani na za kimataifa na kujua kuhusu uwezekano wa kujiunga nazo.
Ich studiere Wirtschaftsinformatik im vierten Semester und genau, jetzt bin ich gerade in der Phase, wo ich
Ninasomea teknolojia ya mifumo ya kompyuta ya kiuchumi katika muhula wa 4 na kwa sasa niko katika awamu ambapo natafuta nafasi ya mafunzo kazini.
Werkstudentenstellen suche oder Praktika und ich möchte in die Softwareentwicklung und da bieten sich Arbeitgeber wie Google oder eBay an, dort einzusteigen und mit denen habe ich mich heute zum Beispiel unterhalten.
Kwa kuwa ningependa kujihusisha na utengenezaji wa software, waajiri kama vile Google au eBay ni pahali pazuri pa kuanzia na niliweza kuzungumza nao leo.
Aidha, washiriki walipata fursa ya kufuatilia majadiliano ya washiriki ambao ni watendaji wakuu wa makampuni kuhusu fursa za watu wenye asili ya Afrika katika jamii na pia juu ya simulizi za Waafrika waliofanikiwa barani Ulaya. Mengi yamebadilika katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, hasa tangu mavuguvugu yaliyoibuka kufuatia mauaji ya Marekani mwenye asili ya Afrika George Floyd. Hata hivyo, washiriki wengi walikubaliana kwamba watu wenye asili zisizo za kizungu hawajapata uwezo wa kuwakilishwa vya kutosha katika ofisi za nchi za Ulaya, hasa kwenye ngazi za juu. Washiriki walisisitiza
Kwamba uanuwai huu lazima udhihirike pia katika viwango vya juu katika makampuni. Ina maana kwamba tunahitaji pia wakurugenzi walio na asili na uzoefu tofauti.
Kwa maoni yangu ni vema kuwa sisi kama jumuiya tunazidi kuonekana. Hata hivyo, la muhimu kwangu ni kwamba katika makampuni sisi pia tuwakilishwe katika nafasi zinazoheshimika zaidi.
Mbali na kutafuta kazi, lengo kuu la maonyesho hayo kwa washiriki wengi ilikuwa uwezekano wa kuwasiliana na watu wenye uzoefu wa kufanana, uwezekano ambao hapatikani kwa jinsi hii katika maonyesho mengi mengine ya ajira Ujerumani, bali Ulaya nzima.
Ni muhimu kwamba tuunge mkono na tuwe wawakilishi wa jumuiya yetu ili tuweze kuwa mifano ya kuigwa kwa wengine.
Ningesema tunahitaji matukio zaidi ya aina hii ili watu wenye asili za Afrika wanaokuja hapa bila uzoefu wa kazi waweze kuona kwamba watu hawa wamepitia mambo haya na wakafanikiwa huku. Kujenga mtandao ni faida kwa mtu yeyote yule. Tunahitaji hilo.
Shirikisho la ADAN ambalo limejitolea tangu lilipoanzishwa mnamo 2014 kuwezesha uwakilishi zaidi kwa Wajerumani wenye asili ya Afrika, hasa kuhusiana na ajira na kulitambulisha bara la Afrika katika taifa hilo kwa ujumla. Mwanzilishi mmojawapo wa shirikisho hilo, Alhaji Aliye Bangura, anasema litaendelea kushikamana na ajenda yake hata ikiwa haikuwa wazi kutoka mwanzo kwamba ajenda hii siku moja itakuwa na athari kubwa ya kijamii.
Es geht am Ende des Tages um die Passion, die man in eine Sache steckt. Und die hat einfach gezeigt, dass wir uns für eine richtig wichtige Sache einsetzen, die gesellschaftliche Relevanzen ist.
Cha muhimu zaidi ni shauku unayofanya kazi nayo. Hili linatuonyesha kwamba tumejitolea kwa jambo muhimu sana lenye maana kwa jamii, na ndio sababu tumeweza kuandaa tukio hili la leo.
Und deswegen sind wir heute auch an dem Punkt, wo wir heute sind. Aber für uns ist es nur der Anfang.
Lakini huu ni mwanzo tu. Tumegundua tu hivi karibuni ni uwezo gani hasa uliopo katika swala hili.
Ja? Wir haben jetzt erst gemerkt, wie viel Potenzial da noch drin steckt.